Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ndugu Muislamu, moja miongoni mwa furaha na malengo ya shaitani ni kuniona mimi na wewe tumekaa mbali na msamaha wa Allah tabaraka wa taala. Ni mimi na wewe kutuona shaitani tumekaa mbali na radhi za Allah tabaraka wa taala. Subhanallah. Kwa hiyo shaitani ili ayafikie malengo yake, moja miongoni mwa mitego anayoitumia ni mtego gani? Ni mtego wa kutujaza chuki sisi Waislamu tusipendane. Tutakapokuwa katika huu mtego, basi ndugu zangu, tumefeli na tutakosa msamaha wa Allah tabaraka wa taala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika hadithi, inna shaitana qad aisa an ya'budahu almusalluna fi jazirati alarab walakin fi tahrish bainahum, hakika shaitani ameshakata tamaa kwamba hawezi kuabudiwa. Anajua kwamba tunamwabudu Allah, tutamtambua Allah tabaraka wa taala. Anachojivunia shaitani ni kipi? Walakin fi tahrish bainahum, shaitani anachojivunia ni tahrish, ni kugonganisha, ni kuchonganisha. Leo Waislamu tukawa tunatupana, yani tukawa tunachukiana bila sababu za msingi. Hichi ndicho shaitani anachojivunia. Kwa nini ajivunia? Kwa sababu tutakapokuwa katika hali za chuki, za kutokupendana, wallahi tunakaa mbali na msamaha wa Allah tabaraka wa taala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo ni maarufu inafahamika, alipotuonesha kwamba kila siku ya Jumatatu na Alhamisi matendo yetu hupelekwa kwa Allah tabaraka wa taala. Subhanallah. Kisha Mtume Muhammad akatwambia, fayughfaru likulli abdin la yushriku billahi shay'an. Allah tabaraka wa taala anapoletewa matendo yetu na malaika, anatoa ofa ya kumsamehe kila ambaye kwamba katika hii dunia hafanyi shirki. Kisha Mtume akatwambia, illa rajulan kanat bainahu wa baina akhihi shahna, isipokuwa mtu ambaye kwamba yeye na ndugu yake kuna ugomvi, kuna chuki, hawaongei. Hawa Allah tabaraka wa taala anawaambia malaika, fayuqalu, malaika huambiwa, andhiru hadhaini hatta yastaliha. Mtume akarudia hilo neno mara tatu, andhiru hadhaini hatta yastaliha, andhiru hadhaini hatta yastaliha, rudisheni nyuma hawa matendo yao, subhanallah, mpaka watakapopatana. Ewe ndugu yangu Muislamu, ukifa katika hali kama hiyo ambayo kwamba ni ya chuki, ambayo kwamba ni ya hauongei na ndugu yako Muislamu, unakwenda wapi? Matendo yako kwa Allah hayakupokewa, msamaha wa Allah umenyimwa. Subhanallah, ndugu yangu Muislamu, tupendane, tuelewane. Ndio maana Mtume Muhammad, ndio maana Allah tabaraka wa taala alipomtuma Mtume Muhammad sallam, kama ilivyokuja ndani ya Qur'ani katika suratu Al-Isra, alimwambia wa qul li'ibadi yaqulu allati hiya ahsan, waambie waja wangu waongee maneno yaliokuwa mazuri. Subhanallah. Kwa nini Allah anatuambia inna shaitana yanzaghu bainahum, hakika shaitani huchochea kati yao. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, tusiingie katika mtego wa shaitani. Tumuombe Allah tabaraka wa taala atuondoe katika mtego kama huyu, wale ambao kwamba tumeshaingia, na tusisahau ya kwamba Qur'ani imetufunza. Ukiona moyo wako una uadui na mtu na nini, wallahi acha tabia kama hii, patana na ndugu yako. Mtume anatuambia wa khairuhum man yabda bisalam, na mbora wao yule ataanza na salamu. Usisubiri uombe msamaha, nenda uombe msamaha, nenda uongee na ndugu yako. Na Qur'ani imetufunza dua, ikatwambia tuwe wengi wa kuomba dua kama hii, wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu. Dumu na dua kama hii. Ukiona moyo wako unapata maradhi kama haya ya uadui na chuki, mwambie Allah tabaraka wa taala, Allahumma la taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu. Hiyo ndiyo dua ambayo Qur'ani imetufunza. Shukran, jazakumullahu khair. Mwenyezi Mungu atujalie tutoke katika mtego wa shaitani.